Ni fahari yetu, undugu ndio nguvu. Chuki na ukabila hatutaki hata kamwe, lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi, natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo.
Liwe.
Hawakushtushwa na risasi au kufungwa gerezani, nia yao ukombozi, kuvunja pingu za ukoloni.
Eh?
Naishi, natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani.
Kabisa.
Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Wajibu wetu ni kuishi kwa upendo, kutoka ziwa mpaka pwani, kaskazini na kusini.
Umetoboa eh? Ah, hiyo ni poa. Chunga tu isirudie screen ya gari.
Anakusukumia juu ivurute.
Naishi, natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya
Ni kama Barshosho TV leo tumekuja hapa Inclusive Barshosho Talents. Kama wamekuta usafi mbili tatu hapa Buruburu Police Station na nitaoji moja watu tumekuja kwa sio.
Watu warembeshe kipindi, watu warembeshe kipindi.
Naje mzee. Mr. Owiti Captain. Uko fiti?
Ah, niko fit.
Nataka amekama hapa na Barshosho Talents, ndio?
Eh.
Ningependa kuuliza kwanza swali ya kwanza. Umekuja hapa kiaje? Yaani umekuja
Oh, kwanza mi naitwa Witi Captain. Tumekama hapa Kibarshosho Talents, stroke Barshosho TV. Tumeona hii ni njia moja Barshosho Talents inaweza kuwa ina help gava voluntarily. So tumeamua leo tukama hapa tu clean hii station, Buruburu Police Station. Kwanza in conjunction na OCS Bwana Mr. Fidel mwenye sasa ametupea yeye idea. Sasa tumeona ni poa sasa tukama tufanye cleaning hapa na tutakuwa tunafanya each and every Friday. Ni njia moja ya kufanya mayouths pale nje watoe ile kuogopa makarao. Tujue pia makarao ni watu, si ndio? Tujue makarao ni watu pia, tusiogope sana. So tukifanya hivyo on daily basis, ile relationship between makarao na ma civilians inakam strong, unaona? So unacheki kama hii cleaning tuko hapa tunasaidiana na pia karao hapa hivi anaitwa Mr. Hartman. Unacheki sasa tuko peke yetu, hatuko mayouth peke yetu. So hii ni njia moja poa sana Ile tunaweza kufanya.
Oh, tunakuja kufanya hapa, si ndio?
Yeah.
Wewe kama Mr. White Card, una feel aje uko police station na uko tu normal na makarao ile kuinteract, una feel aje kama Mr. White Card?
Na feel fit bro, nyuma nyuma hapa nilikuwa najuaga police station si mahali pa kukanyaga. Unacheki? Ukifikaga kwa gate hivi unaweza ingizwa ndani. Unaweza ingizwa ndani.
Unaingia ndani.
Lakini leo nimerealize kumbe ni mabeshte. Hapa ni mayouth kasi kasi.
Ni mari. Kasi.
Si venye tumebonga na bwana OCS pale ametuahidi hapa mko home. Hakuna story yoyote. Hiki kitu fine sana. Naweza ambia mayouth pale nje jo, msiogope police station. Kama ufanye kitu moja, kama wewe ni art, kama uchoreka kitu tu hapa. Kama wewe ni artist, toa ngoma fulani na program ina praise makarao. Pia tujue makarao pia ni watu. Tuko fine.
Ndio hiyo.
Yeah.
Apart from Mr. White Card, tuko na msee wa nguvu hapa, msee wa power, na mtu wa kamera lazima utamuona, au sio? Mr. Producer mwenyewe, sio? Aje producer?
Poa sana.
Unaweza ambia kwanza wewe ni nani? Tuambie kwanza ni nani? Ni nani kwa ndani?
Ya, mi naitwa Ngala, producer wa Barshosho Talents.
Producer Barshosho Talents. Leo tumeona Barshosho Talents wamekaa police station, wamekuja kufanya usafi. Alafu kumekuwa na ile norm imekuwa ikiendelea, imekuja ikafanya ni norm. Ile polisi wamekuwa wakichukulia kama watu wabaya. Wewe kivyako kama Mr. Ngala unasema nini kuhusu hiyo? Polisi wanasema ngati polisi. Watu siku hizi kwanza pale ghetto, mtu wake na polisi ashaona ni kitu kingine.
Hapana, polisi ni watu wengine friendly, isipokuwa ukiwa na tabia zingine hazina mwelekeo, hiyo ndio utaogopa polisi.
Bamba, lazima mwelekeo. Ndio kwa polisi.
Lakini polisi ni watu wengine friendly sana. Ni vile tu si ndio tunawachukuaga. Ukiona polisi unaona tu noma tayari, but polisi hawana shida nao. Ukiwa mtu straight, polisi wako sawa.
Sawa. So Barshosho Talents wamekuja hapa kufanya clinics, ndio? Na we kama Mr. Producer, unaona itakuwa ni impact gani kwa wale mayouth pale ghetto ama kwa society na watu wamekaa police station wafanya voluntary work hapo? Itakuwa ni impact gani kwa mayouth pale nje?
Okay, kwa mayouths pale nje ni kuwaonyesha polisi si ati watu wabaya. Mnaweza enda hata huko kwa karao mkafanya usafi bila uoga yoyote, na usafi sio ghetto peke yake, usafi inafaa kila mahali.
Kila mahali.
Yeah.
Apart from Barshosho Talents, unaweza encourage watu wengine, maybe groups zingine ziko hapo nje kufanya vitu gani? Maybe kama za team mwelekeo ama kitu kingine. Unaweza ambia nini groups zingine ziko hapo nje apart from Barshosho Talents? Unaweza ambia nini?
Okay, apart from hata kuact ama Barshosho Talents, youths wengine naweza waambia okay, tusifocus tu ghetto peke yake. Huku nje kuna vitu mingi za kufanya. Mnaweza enda hata OC, hata si lazima police station, mnaweza enda hospitali, mnaweza enda hata kwa cafe tu mahali hapo nje mkafanya usafi na mta impact mtu tu, itakuwa ni message kwa watu wengine pia.
Wewe ulikuwa Mr. Producer, Mr. Ngala from producer Barshosho Talents, au sio? Kuna hapa rifi yangu mwingine kwa pia tuambie mbili tatu kwa kazi. Ni aje bro?
Fiti jo.
Unaweza ambia kwanza wasanii ni nani ni nini?
Jo bana, mimi CJ aka Zila. Naweza niita CJ ama Zila. Jo, mimi nashukuru siku ya leo jo bana, Sagodi ametufungulia. Tumekam nje, tukaona boy wangu Mrege hapa, kuna Da Silva. Tuko wengi jo, nimeona leo jo bana, si vile tunaonaga. Manjege ni watu wa fiti. Makarao jo bana, ni watu wa fiti jo.
Eh? Unatoa fiti.
Mlikuwa nadhani jo ati ni watu tu hawapendi watu, lakini jo leo umetukaribisha hapa tuwasaidie usafi kiasi.
Eh?
Nashukuru lakini. Ko fiti. Wazi baba.
Wazi wazi.
Santa jo.
Wamekuwa Mrege kwa CJ. Pia ni mtu wa Barshosho pale tumani wetu, si ndio? Apart from wewe, ningependa kuongea na mtu mwingine hapa. Ni officer I think amesimamia ma youth. Intonga kitu imeintroduce hapa Kenya. Liaison officer, youth liaison officer, si ndio? Ama officer anadili na watu wa youth na stori za youth kama Barshosho Talents, ningependa kuongea naye, si ndio? Unaweza tuambia kwanza wewe ni nani, tuambie unafanya nini hapa, inakuwaje kwanza?
Okay, my name is Athman Magogo. I'm a liaison officer, Buruburu Police Station.
Liaison officer. Kwanza ukisema liaison officer, unaweza tuambia liaison officer kazi yao ni kufanya nini? Kazi yao hapo.
Yeah, we aid in community policing. We make sure that police integrates with the community in a good way.
Na good way. Alafu hii liaison officer, is it something new ama ni kitu imekuwa hapo tu kuanzia past ama?
Tuende tukiendanga.
Yeah, it's something new. Eh? It's under the management of the current OCS, and we look forward to ensure that we make these things happen.
Kung'are kung'are.
Alafu Athman, hapa nyuma kumekuwa na norm na kwanza pale ghetto sana sana imekuwa ni kitu kingine, wale ma youths walikuwa wakiona na polisi youth na I think wewe unaweza tuambia nini kuhusu hiyo?
Yeah, hiyo ndo culture in which we want to put an end to that. It's true that there's been Hatred, some sort of like hatred between police and the community. That's why as a youth man, we and the OCS is also a young person, he's a youth. So we're working on a modality that we engage the youths and like combating them while they do after doing crime. We ensure that we sit down, we talk, and prevent what the criminal activities and like combating them head on.
So the basic idea hapa nikijaribu kuget ni ati kitu hii liaison officers wameletwa kuintroduciwa ni kuinteract, make the youths na police wamekuja kwa kitu moja at least ile
Not basically the youths, but the community at large.
the community as a whole at large. Oh, hiyo ni officer at month. Alafu officer, before niku release, tumeona kuna group imekuja hapa Barshosho Talents, at least wanasaidia saidia usafi hapa kwa police station, si ndio? Ni hao tu peke yake wanaweza kuwa limited kuja hapa ama unaweza ambia nini watu wengine wako pale nje, group zingine ziko hapo nje?
Yeah, we are actually on maybe like on 31st, we have another youth group coming, and we invite you also. And we shall come together with the senior management. We shall come together, our senior officers, and ensure that we make this
Itakuwa 31st hii mwezi ama ni 31st this month?
that first this month, yeah, at the end of this month.
The end of this month. Sawa, sasa imesikia hapo imekuwa afisa wetu Athman, ofisa wetu hapa.
Okay, and one thing I want to add, it's good that you focus on putting together talent outside there.
Yeah.
So, like here, we've used art. There's art we are using the visual appeal that art brings. We are using it to change the perception of the police towards the society. And we encourage youth. It's not about cleaning. We should organize forums that we sit down, share ideas. Like if I know something about art, and a part of art, because art is broad. I know a part of art, and you know another part of art. We sit down, we share ideas, so that we have what you don't know, and I know, and you give us what you know, and we don't.
Oh, thanks sana kwa time yako.
Yes, okay, thank you very much.
Sasa hivi vile mmeona amekuwa ofisa wetu hapa Athman. Wamekama shetani na ametuambia the society nini mtu tumekuwa tukiweka tukisemanga maafisa ni watu wabaya. Ni tunafaa it's high time tuweke kando, si ndio? Kuna hii officer liaison nimeona imeanzishwa, officer liaison watu wana engage na community, wanakuja kimoja na community, wanaonyesha at least community police sio wale watu wanafikiria. Kama leo tumeona Barshosho Talents wamekuja hapa na wamewakilisha the youth, ndio? Na vile ofisa amesema it's not limited to Barshosho Talents. Wewe kama uko na group nyingine kwa hapo nje, mnaweza organize. Na umesikia 31st kuna forum iko ina organiziwa, more of a forum itakuwa, I think itakuwa updated hapo mbele na tuna vitakuwa, si ndio? Keep it Barshosho TV.
Umoja ni fahari yetu,
Hata si bado tunawakaribisha, tujasema ati tumefungia watu.
Yeah.
Ukiwa umefurahia kitu tumefanya, unaweza kama tujoin. Kama huwezi kutujoin pia unaweza enda pale YouTube ukasubscribe. Eh? Yeah, kitu kama hiyo.
Yeah, exactly. Shukran sana Mr. Producer. Mr. Producer ametukumbusha kitu hapo kusupport Barshosho Talents majamaa. Enda pale YouTube, wako na YouTube channel yao inajiita Barshosho Talents, na bado venye umeona hapo nyuma tuko na Barshosho TV. Unaweza enda pale hivyo, click to the subscription button na at least utakuwa ume give back at least in a way jo. Shukran majamaa, shukran sana.
Ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo.